Habari za leo Programming Ninjas. Leo tutaendelea na kozi yetu Introduction to Java Programming in Swahili. Tulishia kwenye kuangalia loops, tukaangalia namna for loop inavyofanya kazi. Leo tutaangalia while loop na do while loop. Naanza kuzungumzia kidogo kwenye nini kwa upande wa while loop. Anasema while loop ni aina ya loop ambayo yenyewe ina check condition kwanza kabla ya kuexecute statement ambazo ziko ndani ya loop. Mfano wake ni kama ifuatavyo. Nikasema int a ni sawa sawa na 10, alafu nikasema while a not equal to 0, print a, muda huo unasema a minus minus, una decrement kwa moja, unapunguza kwa moja. Je, tuone program yetu hapa. Imeprint hii hapa 10 9 moja, moja ni print moja moja, print ln. Imeanzia kuprint 10 imeshuka mpaka moja. Kwa nini? Ilipofika moja haikuprint sifuri. Kwa nini? Ndio tunakuja kwenye hii condition. Hii ni kama sharti umeiamuru program yako kwamba ikikuta iprint a kuanzia 10 kushuka mpaka moja, ikikuta a ni sawasawa na 0 iachane na isiingie humu ndani, program itatoka nje itaendelea na kodi zingine ambazo ziko nje ya while loop. Kwa mfano nikiweka hapa system, nikiprint hapa statement yoyote, print ln sentence hii itaonekana baada ya loop kuisha. Ngoja turun. Kama tulivyoona hapa, imeanza kwanza ku execute vile vitu vya ndani, alafu baada ya kumaliza ndio ikaja ika execute sentence yetu ya mwisho ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo hii inafanyaje kazi? Umetengeneza hapa variable yako a ambayo ina store integer type ambayo tukaipa thamani ya ngapi? Ya 10. Tukaja tukasema while a sio sawa na 0, iprint value ya a, alafu ije hapa ipunguze a kwa moja. Mwanzo a ilikuwa ni 10, ikaja katika condition, je, a sio sawa na 10? Ikakuta kweli a sio sawa na 10, kwa hiyo ikaja ikaprint ika execute hii sentence. Baada ya kumaliza ku execute sentence ikapunguza moja kwenye ile value yetu ambayo tulikuwa nayo mwanzo ambayo ilikuwa ni 10. Kwa hiyo kwa sasa hivi a ikabaki ngapi? Ikabaki 9. Ikija tena ikaangalia hapa, a sio sawa na sifuri, ikakuta kweli a ni 9 sio sawa na sifuri. Kwa hiyo ndio ikaprint ika execute hii statement hapa. Baada ya kumaliza hapa ikaja ika execute tena sentence, ika execute tena hii line ambayo maana yake ikapunguza tena moja kutoka kwenye 9 ikabaki ngapi? 8. Ikaja tena na check hapa, 8 ni ndogo kwa sifuri, jibu ni ndio, ina execute hii line. Kwa hiyo hiyo situation itaendelea kubadilika hivyo hivyo, inajirudia yani. Itapunguza mpaka inapunguza huku inakuja na print kama tulivyoona hapa kwenye, ukija kwenye run hapa ilianzia 10 ikapungua mpaka moja. Ilipofika 0 inakuja inaangalia, je, 0 ni sio sawa na 0?
Ni uongo, 0 ni sawasawa na 0. Kwa hiyo inaruka hapa na kuja inaendelea na kodi nyingine ambazo zimeendelea huku chini. Hiyo ndio namna ambayo while loop inafanya kazi. Tuje tuangalie pia namna ambavyo do while loop inafanya kazi. Do while loop inatofautiana vipi na while loop? Kama tulivyosema mwanzo kwamba while loop inacheki kwanza condition, yani ile umeipa umeamrisha iangalie kitu fulani, kama kiko hivyo isifanye hivi. Kwa hiyo ndio condition tumesema a sio sawa na ikuta a sio sawa na 0 ndio iprint hapa. Lakini kwenye do while loop yenyewe ina execute kwanza, afu ndio inaangalia nini? Inaangalia condition kwamba kwa maana hiyo ni namna gani? Ni kwamba do while loop yenyewe ina execute statement ambazo ziko ndani ya ile body ya do while loop body at least mara moja kabla ya kufanya nini, ya kucheki condition. Tuje tuangalie mfano wake. Kama tumesema a sawa na ngapi? Na 10. Tunakuja tunasema do ya print sasa hapa system dot out dot print na print nani? Na print a, alafu nakuja nasema nini? A minus minus, anaenda anapunguza, ana decrement, anapunguza moja kila mzunguko, alafu ndo nakuja naweka condition while a sio sawa na ngapi? Na 0. Tukirun programu yetu hapo tunaona tofauti kidogo. Umeona output ni ile ile, kama imeanzia 10 ikaja mpaka ngapi? Mpaka 1. Kama tulivyosema mwanzo kwamba do while loop yenyewe inafanya kazi kama while loop, ila hii hapa at least mara moja lazima hii statement ya ndani ifanye nini? Iwe executed. Kwa mfano tukisema tuweke hapa a sawa na 0, hapa nasema a sawa na 0, alafu mimi nimesema iprint kwanza hii alafu ipunguze ndio ije ifanye nini? Ionyeshe hapa. Tunakuja tunasema sorry, hii itaenda bila kumaliza. Kwa nini? Kwa sababu tume decrement. Tukitoa hii, tutoe decrement hii alafu tuirun. Hii hapa imeprint 0. Imeprint 0 lakini loop haijaendelea. Kwamba tulisema a sawa na 0. Ije print kwanza hii afu ndio ije ina check condition. Kwa tumeona condition inasema a ikiwa sio sawa na 0 program iendelee na kodi zinazoendelea chini. Lakini yenyewe ukija kwenye output yake hapa imeprint kwanza 0. Ndio maana mwanzo tulisema kwamba yenyewe at least mara moja ina execute statement ya ndani afu ndio inakuja ina check nini? Condition. Mpaka kufikia hapo tunakuwa tumemaliza loop au the control statement. Tutorial inayokuja tutaangalia methods, na kama na muda utaruhusu tutaangalia na array. Asanteni sana.